Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kuwa usimamizi na udhibiti mzuri wa rasilimali za madini na wa kizalendo chini ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli umesababisha kuwepo kwa mabadiliko makubwa kwenye sekta ya madini nchini. Aidha, Mongella amemwagia sifa serikali ya mkoa wa Geita chini ya mkuu wa mkoa huo Mhandisi Robert Gabriel na timu yake kwa usimamizi mzuri wa sekta hiyo na kufanya mkoa kuendelea kupiga hatua za kimaendeleo.
Katika awamu hii ya tano wote ni mashahidi. Usimamizi na udhibiti wa rasilimali zetu ambao ni wa kizalendo sana chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli umeweza kuwezesha yote haya yafanyike kwa muda mfupi sana. Maana yake tuna fursa kubwa zaidi kwa miaka mingine ijayo kuwa na mambo makubwa zaidi ya haya. Leo hii rasilimali zetu hizi kama za madini zimetoa mchango mkubwa kuliko ilivyokuwa hapo awali. Nyinyi mashahidi,
Mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza Mongella aliyasema hayo baada ya kutembelea mabanda mbalimbali kwenye maonyesho ya tatu ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini Septemba 18 mwaka huu yanayoadhimishwa mkoani Geita na kuhitimishwa Septemba 27. Kwa kipindi cha uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, Mongella amewasisitiza wananchi wa mkoa wa Geita kutofanya makosa, badala yake wanapaswa kumrejesha Rais Magufuli ili aendelee kuwatumikia kwa lengo la mkoa wa Geita uendelee kupiga hatua za kimaendeleo kupitia sekta ya madini.
inawezekana tusingekuwa hapa. Huo ndio ukweli wa mambo, na sisi ni Watanzania, lazima tuwe wazalendo, na kwenye mambo ya msingi hatuwezi kuwa tunaona aibu kusema, maana tunasemea nchi yetu, tunasemea mustakabali wa kizazi chetu na vizazi vingine vijavyo. Wazee waliotangulia walitimiza wajibu wao, na sasa tumepata kiongozi mzalendo mahiri ambaye amejitoa sadaka kwa ajili ya nchi yetu. Tuendelee kumwombea.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema pongezi hizo zimwendee Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli ambaye ndiye aliyeleta mapinduzi katika sekta nzima ya madini hapa nchini, huku akifafanua namna sekta hiyo ilivyoleta mabadiliko ya kimaendeleo kwa wananchi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameleta mapinduzi katika sekta nzima ya kulinda na kutetea rasilimali za umma ambazo ni adimu kama madini. Kwa hiyo hata Wanageita, haya yote tunayoyaona mafanikio, ujenzi wa majengo kama ya biashara, semina mbalimbali, benki, uwezeshaji wa wananchi, ni mapinduzi hayo ya Mheshimiwa Rais. Sisi kama wakuu wa mikoa kazi yetu ni kutekeleza yale maagizo na kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi yaweze kunufaisha nchi na jamii yote kwa ujumla.
Kauli mbiu ya madini kwa mwaka huu, madini ni uchumi, mwaka 2020, chagua viongozi bora kwa maendeleo ya taifa.